Aliutazama mji wa Yerusalemu hata akaulilia, kwani alishatambua ajali inayokuja juu ya mji ule, jinsi utakavyoachwa ukiwa tena utupu, mji wa Yerusalemu uliopendwa na Mungu, lakini walimkataa Mungu. Manabii walitumwa kuonya mji ule uliopendwa na Mungu, lakini walichukiwa, wengine waliuawa na watu wa mji ule. Na Yesu alipokuja wakampigia kura kwamba na asulubiwe, damu yake iwe juu yetu hata na kwa watoto wetu.
Jiokoe nafsi yako kwa kuhama mchana, kungali na nafasi. Usipange muda wa kutubu, kwani Mungu ndiye ajuaye mwisho wa rehema yako. Yesu yu tayari kusamehe, ungama dhambi sasa, kungali na nafasi. Usipange muda wa kutubu, kwani Mungu ndiye ajuaye mwisho wa rehema yako.
Yesu analitazama kanisa hili la leo ambalo ni mvuguvugu, huku likijihesabu haki kwa matendo yake, japo ni ubatili. Jitihada zake Mungu kuokoa watu wake sasa zinagonga mwamba bila ya mafanikio. Watu wake wamekataa nuru. Mungu wetu anajua ajali inayokuja juu ya ulimwengu, ndiyo maana hata sasa anatuma manabii wake ili kutuonya. Hatuna udhuru tena ambao twaweza toa, kwani Mungu kwa sehemu yake ameshamaliza, iliyobaki ni sehemu yetu.
Jiokoe nafsi yako kwa kuhama mchana, kungali na nafasi. Usipange muda wa kutubu, kwani Mungu ndiye ajuaye mwisho wa rehema yako. Yesu yu tayari kusamehe, ungama dhambi sasa, kungali na nafasi. Usipange muda wa kutubu, kwani Mungu ndiye ajuaye mwisho wa rehema yako. Jiokoe nafsi yako kwa kuhama mchana, kungali na nafasi. Usipange muda wa kutubu, kwani Mungu ndiye ajuaye mwisho wa rehema yako. Yesu yu